Geopark. Lakini cha msingi hiyo ni hifadhi, na ni hifadhi ambayo itakuwa na manufaa, itakwenda kutangaza vivutio vyetu vyote bila kujali kwamba hii ni hifadhi ya misitu, hifadhi ya vyanzo vya maji, makumbusho ya vita vya Majimaji, makumbusho ya Kawawa na kadhalika na kadhalika. Vyote kwa pamoja vitaletwa na kuvifanya viwe katika ukurasa au kitabu kimoja, ili tutakapotangaza watu wengi waweze kujua mambo ya asili mazuri ambayo yako katika wilaya yetu ya Songea na katika mkoa wetu wa Ruvuma.
Sisi mkoa wetu na mikoa ya Lindi na Mtwara tunaanzisha utalii wa wanaita geological tourism, wa kijiolojia. Utalii huu unakuwa na mambo matatu. Kwanza unakuwa na utalii wa maumbile ya dunia katika maana ya landforms, katika maana kwa sisi huku kama vitu kama mapango, majabali, milima, vilele au mabonde marefu. Vile vile kunakuwa na aina sehemu ya pili ya utalii huu ambayo inahusisha utamaduni. Kwa mfano sisi huku tuna utalii mkubwa wa historia ya Wangoni. Au Wangoni walikuwa wanatumia sana hizi physical features, vilele vya mlima, aidha kwa ajili ya kuangalia maadui au kujificha kwenye mapango yake, au vile vile kutengeneza maeneo ya kupigania battleground. Sasa kutokana na hii historia ya Wangoni tunaiunganisha na hii milima na kupata utalii wa aina yake ambao utahusisha utamaduni vile vile. Lakini la sehemu ya tatu ya utalii huu inahusisha utalii wa ekolojia. Ekolojia katika maana ya mimea. Kwa mfano hawa Wangoni walikuwa wanatumia baadhi ya mimea aidha kwa ajili ya dawa kutibu wanapokuwa vitani, au kwa ajili ya kujengea nyumba zao, kempu zao. Kwa mfano hizi nyasi wanaita masekela, ndio walizokuwa wanatumia kujengea hizo kempu wakati wako vitani. Kwa hiyo kwa ujumla tutaunganisha utalii wa hii milima yetu, hizi landforms zote na utamaduni hasa wa Wangoni na makabila mengine, pamoja na huu utamaduni wa mimea na wanyama wadogo wadogo ambao wanasema wana cultural value. Kwa hiyo sasa kwa maana hiyo tunapandisha hadhi hizi hifadhi zetu zote za milima kwenda kwenye utalii mpya unaoitwa Geopark. Utalii wa Geopark kama nilivyoelekeza unahusisha zaidi milima, utamaduni na mimea yake. Kwa hiyo milima hiyo ambayo itaingia ni safu za milima ya Matogoro ambayo hii hapa imeanzia hapa Matogoro inashuka mpaka Mukulu, na safu za milima ya vimilima vya Magagula, mlima Mara, Mbilo, Kiganjuchi kuelekea Mukulu, na mlima wa Lupagaro ambao ndo waliokuwa wanapigania vita Wangoni na Wahehe, na mlima Chandambali ambapo ilikuwa ni kambi ya jenerali wakati ule Songea, na milima ya Unangwa yote hiyo kwa ujumla wake ilikuwa ni geopark moja. Umuhimu wa hifadhi hii sio tu katika utalii bali vile vile inasaidia kuhifadhi vyanzo vya maji na hizo banuai, na vile vile kwa ajili ya kuleta mvua. Kwa maana hiyo sasa tulikuwa tunaomba kikao hiki kipitishe mradi huu ambao ni utalii wa aina yake ambao ni mpya kwenye nchi yetu. Nafikiri hii itakuwa ni eneo la tatu kwa Tanzania. Geopark ya kwanza iko Olduvai Gorge, ya pili ni ile pale kwenye Kimondo Mbeya, na hizi mbili kwenye mkoa wetu ambayo itakuwa hii ya milima Matogoro, na Nyasa tutakuwa na nyingine ambayo itaitwa Nyasa Rift Valley Geopark na hii Matogoro Ranges Geopark. Na upande wa Masasi kwenye yale mawe pale mpakani na Tunduru kutakuwa na geopark nyingine vile vile.